Shwari niambie.
Kwanza hongera, pole na uchovu pia.
Nashukuru.
Tumetoka kwenye show jana, mvua ilikuwa nyingi, lakini still bado leo umeona kuna kila sababu ya kuja kumuunga mkono Koi kwenye Cheka Tu. Imekuwaje hii?
Koi ni kijana mwenzangu, Cheka Tu ni platform ya vijana wenzangu ambao mimi kama kijana mwenye television na ambaye nimesapotiwa na Tanzania, ni jukumu langu kuwaunga mkono na wao pia wafike sehemu fulani. Wana talent kubwa, lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba tasnia ya uchekeshaji kwenye majukwaa inapata thamani. Kama tuliweza kukuza muziki, basi pia tunaweza, na wao wamefanya kazi kubwa sana. Kama vijana tusiwekeane chuki, ukaanza kumhate au kuwa hate, hapana, wanataka waunge mkono. Ndio kitu ambacho vijana wengi wanakosea. Wenzako wanapofanya vizuri usiwekee chuki, waunge mkono, wa support pale unapoweza wewe. Ama jitahidi kuwa support unapoweza wao, mnachokifanya basi.
Chochote cha kushare na Watanzania ambacho kimekuvutia kwa Koi, kwa sababu nimeona familia ya Wasafi imeanza muda mrefu, dadako Queen Darleen, kuna watu pia Lava Lava alikuja kuperform. Imekuwaje hii?
Sisi tuna support vitu vizuri. Jamaa wanafanya kazi nzuri sana. Sana. Mimi nimekuwa nimeona mshabiki wao tangia zamani. Na leo ndo mara ya kwanza nakuja. Mimi sitokagi mzee. Siendi kwenye shughuli yoyote nichunguze. Ukienda mpaka sema nimefika, nimekuja kushangaa basi ujue kweli sasa hivi ya nguvu. Ndio napenda kuja kushangaa.
Kuambia wana Dodoma.
Wa Dodoma, thank you, we love you. Thank you for the
Okay, asante sana.